Kitu hapa nimesikia wakisema Ruto two term. Sema ukweli, mimi siwezi pigia Ruto kura. Hiyo ni ukweli, kwa sababu vitu ziko juu. Mimi juzi nimeenda kwa duka, kama sisi wamama mnajua kuna kuanga na siku yetu. Naenda nauliza pati ni pesa ngapi, anaambia kuna 80, kuna sijui ya 90. Mimi nilimwambia nipe tishu niende nimalizie kazi yangu. Alafu mnaniambia Ruto 10 term. Ya wapi? Mimi kitu na dawa ya Ruto nimejua ni Sifuna. Sifuna nyorosha kabisa, nyoroke huyo jamaa. Alafu kitu kingine, Babu Owino, mimi kura yangu ni kwako. Kwako direct. Mimi Wajaluo siwezi waacha. Kwa nini niwaache? Wajaluo ni mashemeji, mpende msipende. Wajaluo ni mashemeji kuanzia juu mpaka chini. Mbona tusahau Babu Owino? Sauti yangu ifikie Babu Owino. Kura yangu ni kwako, wengine mimi siwajui. Babu Owino, namba yangu nitafute, utaipata.
Sema sema.
Kitu ingine, Ruto kitu yenye amefanya tu yenye najua kazi yenye amefanya kabisa, yenye tumepanga, tumetenga, tumeongea, tumesijui, tumekaa, kitambulisho peke yake. Peke yake, vitu vingine no. No. Alafu mimi nilikuwa naomba bunge msiache Kalonzo. Wakamba wamesimama na sisi. Ukweli.
Maharibu.
Hapana. Hapana. Nimeongea kwa sababu gani? Hapana. Wakamba wamesimama na baba. Mumpe hiyo kura. Ruto aende nyumbani miaka 10. Mimi miaka 10 kwangu no. No, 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 no. One time ende nyumbani. Sifuna, nyorosha huyo mtu vizuri, wewe ni Mluya bwana.
Mjukuu, mjukuu, pea mjukuu.
Haya, haya, watu wa Kalonzo. Haya, asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Digai, mtetezi wa wanyonge, mjumbe wa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kusema maoni yangu kibinafsi. Number one, nataka kuambia ule mjinga wa Tanzania, ule alishindana na Suluhu na Samia, ya kwamba wachana na Wakenya. Niwapo Mama Samia atazidi kufukuza Wakenya Tanzania, pia tunatoa onyo kama Wakenya, Gikomba tutaondoa wa Tanzania warudi kwao. Marikiti watatoka Marikiti waende kwao. Kule Kongowea Mombasa pia waende kwao. Hatuwezi tolerate nonsense ya mama mpumbafu. Mama Samia ni mama rais mpumbafu, mama msenzi, mama ambayo hana heshima na wana East Africa. Ya kwamba uchaguzi ya mwaka 2027 hiyo sio chaguzi ya Tanzania, na uchaguzi wa Kenya. Uchaguzi ya mwaka 2025 ambaye imepita tarehe 29, hiyo ni uchaguzi wa Tanzania. So mama mpumbafu, mama ambaye hana akili, mama ambaye hana uongozi, awache wa Kenya. Na kama anataka kutorosha wa Kenya Tanzania, nasi pia mimi kama mjukuu tutaanza kutoa Watanzania kule Gikomba warudi kwao. Hiyo hatutaruhusu. Hiyo hatutaruhusu. Lazima rais wa Tanzania Mama Samia ajue ya kwamba tatizo la Tanzania ni yao kibinafsi. Hakuna Mkenya anainterfere na uchaguzi wa Tanzania. Akiibia wa Tanzania, sasa anataka kuwekelea wa Kenya. Kwani kuna Mkenya alikuwa anashindana na Mama Samia? Si ni Suluhu na Samia ndio walikuwa wanashindana? Mama mpumbavu sana East Africa sana.
Huko.
Nataka kuambia Mama Hassan, Mama Suluhu, ulishindana na Samia na ukashindana na Suluhu. Wacha kuleta fitina kwa Wakenya. Kama uko na sababu yako binafsi, pambana wa Tanzania. Wewe unatoka Zanzibar, kama uongozi wa Tanganyika imekulemea, rudi kwenu Zanzibar, wachana Tanganyika. Mwalimu Julius Nyerere aliunganisha Tanzania, ikaita Jamhuri wa Tanzania. Kutoka Tanganyika ikaitwa Tanzania, kati ya Tanga na ikaunganishwa pia na Zanzibar. So huyu mama anatoka Zanzibari, kama ameshindwa na uongozi wa Tanzania, tafadhali stress yako usituletee hapa Kenya. Sisi hatutaki stress ya wanawake. Na nataka kuambia wanaume, Usiruhusu uongozi wa wanawake ni dikteta sana. Kuna mengine hapa Homa Bay pia anatusumbua hapa Kenya. Hao wanawake wanatusumbua sana.
Nani huyo? Mtaje.
Mwingine pia hapa yako hapa Kirinyaga. Martha Karua alikalia Raila Odinga hapa ngumu tu 2007.
Mtaje.
Mama mzee kabisa.
Uongozi wa wanawake ni uongozi duni sana bwana.
Mtaje. Waende nyumbani.
Na ndio maana tunasema hivi, we cannot allow hawa vinyangarika kusumbua hapa Kenya.
Waende kabisa.
Enda kama unataka kujua uongozi wa wanawake ni dikteta, America ni superpower. Kwa nini hawajachagua rais mwanamke? Kwa nini ujiulize?
Walikataa, walikataa, walikataa.
Kwa nini? Walikataa wakachagua Biden, wakakataa wakachagua Trump.
Kwa nini?
So ujiulize kama Amerika wanaamini kwamba demokrasi, kwa nini hawajawahi chagua mwanamke rais wao?
Mwanamke ni swara.
Ndugu zangu, Mama Samia tatizo lake kibinafsi asiletie sisi wa Kenya. Na hii kama mimi kijana, kama talenta yenu huyu pusi ya kusukuma Wakenya kutoka Tanzania, nasi kama Wakenya tutasukuma Watanzania warudi kwao.
Hey, hapo sasa.
Hatuwezi sukuma Tanzania na sisi wote tuko East Africa. Kwani tunafanya nini muungano wa Afrika? Kama East Africa haiwezi kutusikiza, pia Mama Samia achukue wafanyakazi wake wa Tanzania kama Kenya, Kikombo tusione wa Tanzania. Kila mtu akaa kwa milango ya mama yake. Waende wakaa kwa milango ya Mama Suluhu, sisi pia tukaa kwa milango ya William Ruto.
Hey,
So kila mtu akae kwa milango ya mama yake. So Mama Samia, kama utaleta hiyo rupusi ya kuteka Wakenya nyara na kuchukua Wakenya kimabavu, my friend, sisi hatubembelezi wewe, hatuishi Tanzania. Dawa ya moto ni moto.
tunaishi Kenya.
Ukifukuza Wakenya pia tunatimua Tanzania warudi kwa waende kule kwa milango ya Mama Samia.
Waende, hata tuwataki.
Hatutaruhusu ya kwamba Kenya viongozi wetu ndio wanakula na Tanzania wananchi tu wanatabika. Kenya ndio ni kama ni choo, public toilet, unaingia unatoka tu. Kenya public toilet. Kenya ndio tuko na waziri ambaye ni wa kigeni Musalia Mudavadi, na Wakenya wawili wametekwa nyara, Bob Njagi na Oyo, na hawezi zungumuza, na huyu ni waziri wa foreign affairs.
Wamenyamaza.
Yeye anakula tu.
So kazi yake ni kukula, kazi yake ni kunona, kazi yake ni kushiba. But Wakenya wanadhulumika na Tanzania, Wakenya wanadhulumiwa na Museveni, Wakenya wanadhulumiwa kila mahali, lakini Museveni nani Mudavadi hazungumuzi.
Hey.
So nataka kuambia Mheshimiwa Mudavadi na Rais William Ruto, kama mmeshinda na uongozi, sisi hatutaruhusu Mkenya
Enda nyumbani wote.
kudhulumika na mjirani. Kama mjirani hataki Mkenya, pia huu mjirani tunatoa oda kama wananchi, pia tunatoa oda wananchi wao warudi kwao. Si kila mtu kule kwa mlango ya mamake. Sisi Kenya ni yetu.
Hey.
Sasa kama Mtanzania hawatutaki, pia warudi kwao, sisi pia tukae kwetu. Sio ndio kitu mzuri? Fair game.
Hey.
Kweli.
So kama Mama Samia hataki wa Kenya, abaki na Wakenya, abaki na Watanzania.
Makofi.
Pia sisi tubaki na Wakenya wetu.
Tubaki na Wakenya.
Kila mtoto cheza kwa milango ama chini ya kitanda ya mamako. Sisi pia tunacheza chini ya kitanda ya mama yetu William Ruto. Wache kutubebea mama. Jambo la mwisho, nataka kuambia Rigathi Gachagua na Wakenya ya kwamba Gachagua sio suluhisho ya tatizo la Kenya.
Hey.
Ile shida tunapitia ni Gachagua ndiye alileta. So therefore 2027 Gachagua hawezi leta suluhisho.
Hey. Hey, sisi wenyewe.
Mudavadi, Kalonzo sio suluhisho yetu. So tunataka viongozi ambao anaweza leta mabadiliko. So hatutaki uongozi duni. Tunataka uongozi ambaye inaweza saidia wananchi. Tunataka uongozi inaweza badilisha maisha yetu. Tunataka uongozi bora. Uongozi bora haiwezi letwa na Kalonzo. Uongozi bora iwezi letwa na Gachagua. Uongozi bora iwezi letwa na Gachagua. Gachagua ndiye ametuweka kwa shida. Therefore, naambia Mkenya 2027 lazima tuende uchaguzi kwa nia moja, sauti moja, lengo moja ya kubadilisha Kenya. Gachagua na tatizo, yeye ndiye amechangia shida yetu. Asante, Mungu awabariki.
Mimi ndio incoming member of parliament Kimilili constituency, na ni siasa inapigwa hapa, siasa ambayo haina maendeleo. Tunataka tupige siasa ya kuunganisha Wanakenya. Saa hii napata my fellow member hapa anasema ya kwamba kuna some lecturers wanataka kusimama viti in 2027 na wanafundiwa na opposition. My friend, huwezi niambia Farouk Kibet anatumia ndege kutoka Nairobi mpaka Malava kwenda kupiga kampeni na pesa ya serikali ili hali lecturer hajalipwa. Huwezi niambia Huwezi niambia President Ruto anasema anaenda Vihiga anapeana 50 million kwa kanisa, na hapa Mama Lucy kuna wamama wamekoma maternity hawajatoka. Sasa watu wangu, nataka niwaambie ya kwamba mara hii kama ni vita ya kutukawanyisha, tukatae. Mimi nimetembea hii Kenya, wenzangu, acha niwaambie ya kwamba ukabila ndio utatuweka chini. Ile constituency ambayo naenda kusimama kura, kuna Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna Mluya, kuna Mteso, kuna kila aina. Na nikisema ya kwamba napiga ukabila pale, nitakuwa ninachoma na nitakuwa najiharibia. Nataka kuambia watu wenye wako katika serikali ya kwamba usitumie narrative ya malecturer kutokulipwa kupiga hapa siasa. Usitumie narrative ya health sector kupigia hapa siasa. Kuna very sensitive sectors that you should not touch, and we are not going to accept that. Saa hizi adui ni mtu mmoja ambaye hatushughulikii sisi. Tanzania wamekuwa wanasukuma, wamekuwa chama mbili in Tanzania. Kumekuwa na wananchi versus wanasiasa. Wananchi wote waliweka kando ukabila wao na wakasema ya kwamba wanataka maendeleo katika nchi yao. Ndio maana walisimama na wakasema wanataka serikali ambayo ni mbaya iende.
Haya, sasa acha hasira, ongea bila hasira sasa.
Hii sio hasira watu wangu, ni kwa sababu naona machungu ya watu wangu vile wanateseka, ndio maana naongea haya.
Apumzika, pumua kidogo.
Asanteni sana wana Kenya 2027, tusimame pamoja. Asante.
Asanti sana.
COTU na mkubwa wa COTU Atwoli the Matumbo Man. So ukiangalia hii Kenya, mkubwa wa COTU ambaye ni Atwoli ni mtu amekuwa kwa uongozi hapo hata before nizaliwe na bado ako hapo. Ukiangalia miaka Atwoli zaidi mingi na katika siasa kuna miaka fulani unapaswa ufike na uretire. Upasi kukaa hapo ni kama umebaki hapo uongoze watu milele. Tunataka wale viongozi wenye wako chini pia wafike hapo, watuletee ajenda mpya yenye nyinyi wazee hamuna. So ukiangalia Atwoli ni mtu amekuwa conman kwa muda mrefu, amekuwa akikula shares ya wafanyikazi hii Kenya mzima. Unajua ukisikia tu Atwoli unajua tu wafanyikazi wa Kenya. Yeye ndiye amesimamia wafanyikazi wote wa Kenya, ikuwe ni kazi gani unafanya. Na yeye ndo mtu ambaye anapaswa kuwa amesimamia hadi kusupply uniform kwa wafanyikazi wa Kenya, kwa sababu ukiangalia kazi zingine kama za udaktari wako na uniform zao, kazi za garage mpaka hata za butchery, lakini Atwoli angalii hiyo, yeye anaangalia tu hiyo matumbo yake yenye anang'ang'ananga na hapo kukula siasa ya wananchi, na hiyo tumbo yake ijaitosheka. Atwoli ni mzee ambaye ni tumbo lisiloshiba, anakula siasa ya wafanyikazi hii Kenya, wakiwa na ndugu yake Alfred Mutua mwenye alimangiwa bibi. Na nataka kusema mwenye alimanga bibi Alfred Mutua, endelea na umange kabisa, kwa sababu huwezi kuwa failure kwa kazi na tukienda kwa ndoa pia uko failure, which means wewe ni mwanaume na una manufaa. Kwa nini? Ukiangalia Alfred Mutua na Atwoli ndio wamesimamia wafanyikazi hii Kenya. Na last time tukiona Alfred Mutua alitangulia airport, walikuwa wameahidi mayang youth atuende airport watapata certificate hiyo CV ya kwenda ng'ambo. Kufika pale wanapata Alfred Mutua na ndugu yake Atwoli wako hapo tayari kukona watu, na ndio upate kazi ng'ambo hauendangi bure, wanasemangu utoe pesa kidogo. Wanatengenezanga machinery kutembea huku nje, wanakuuliza ni aje, uko na kazi naweza kusaidia upate hizo CV za kupata kazi ng'ambo. Na instead ukifika hapo kwa airport unapata hao maconmen wawili.
Unajua mimi supportingi mtu Mimi sikwangi mjinga, najua kitu ambayo na support. Na mimi hakuna mali ambayo nimesupport ambayo imeanguka. Mali ambayo ilikuwa inaangukanga peke yake ambayo tulikuwa tunanyang'anywa na Raila Amolo Odinga. Na mimi kitu ambayo nimeweka kwa kichwa, my friend, hiyo inakuwa sure bet. Na sitaki watu wetu ambao tumeteseka nao kwa ODM, tumeteseka nao kwa Azimio, especially wa Kamba. Tena muende mkae opposition tena miaka 5. Because najua William Samoei Ruto ataenda kugonga tena miaka tena ngapi? 5. Na sisi hatutaki mtu ambaye tulikuwa tunateseka naye kama Wakamba, kama Masai, kama Kisii. Mkisii yako hapo. Sitaki tuende tushinde 2027 tende mubaki mkurusha mawe. Mimi nataka niwaambie hiyo position, mtu ambaye amekuja kuchafua, mtu ambaye amekuja kuhara kwa hiyo nyumba, mtu mjinga, mtu fala, mtu ambaye hawezi wasaidia ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye ndiye amekuja akaribu hiyo nyumba hiyo. Because Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ni ukabila. Rigathi Gachagua ameharibu Kenya hii. Rigathi Gachagua wakati alikuwa kwa serikali, ulikuwa unaona vile alikuwa anafanya sisi. Alikuwa anaamka saa 8 halali kwenda kuua nyinyi hapo. Ati analala anasema leo kesho nitaua nani? Sasa hiyo saa hii ndio mumeamuka asubuhi ati mnasema Rigathi Gachagua tosha. Mimi nataka niwaambie my friend, nyinyi wananchi, siasa ya 2027 haitakuwa vile unafikiria. Itakuwa ngumu. Wale watu wanasema one term, itakuwa ngumu kwao. Itakuwa ngumu kwao. Because hawana ile kiongozi ambayo wanaweza kuja nayo kama flag bearer yao. Ya pili nataka niseme hivi. Leo umesikia serikali imekubali kulipa wale malecturers ambao walikuwa na maandamano. Imeisha, wamerudi kazi leo. Mimi nataka nipongeze Mheshimiwa Rais. Lakini tunataka kusema hapa Jacaranda, mimi kama Engineer Kevin, mimi ni supporter wa serikali. Tuache vita ambayo iende for long sana. Watoto wame waste almost 3 months. Wacha niongee my friend, wacha kuwekla. Wacha kuwekla. Wacha kuwekla. Unaona vile kwa black hata sikuoni. So tunataka serikali vitu ambayo kama hizo ikifanyika wasimame kidete, walipe wale lecturers saa hiyo ndio watoto wasome. Saa hii tume waste almost 3 months ama 2 months. Kama watoto wanaenda maandamano, nini lecturers. Lakini mimi pia nataka niwaambie lecturers pia kwenda maandamano wawache mambo ya politics na maandamano yao. Because unajua hawa lecturers wanaenda maandamano, kuna wale wanataka kusoma MCA, wanataka kusoma governor na wana sponsor na opposition. So hiyo kitu ambayo kwa politics. Mkifanya kazi ya serikali, fanyeni serikali kazi. Tuache mambo ya kuenda kusimama 2027 alafu mnakuja ku blackmail serikali. So nikimalizia ndio nipe watu wengine. Nyinyi watu wa one term, nyinyi watu wa one term, naona sasa hivi mmeconfuse hapo vile mnapiga kelele. Hiyo ndio mta confuse 2027. Wakati tutachagua William Samoei Ruto, tutangaze Ruto, bado mnasema swali. Vile mnaongea hapo itakuwa swali.
Maliza haraka, maliza haraka.
So 2027 mjipange, tutawagonga asubuhi na sawa. Kuna swali?
Uliza yeye swali.
Thank you. I'm called Engineer Melvin Okuku. It's so wrong for you to place our lecturers at the level of this small politics. I want you to bring out evidence that these lecturers were sponsored by some politicians from opposition. Because it is so wrong, because these lecturers, for sure, mimi najua watu, they have not been paid for quite long period of time. Asa zingine hata ule mwingine ni anko yako. So I want you to bring evidence before you leave this place, because you are the speaker of this house. You cannot come here with rumors and then you expect we take them slightly.
Haya, thank you very much my brother. My friend, mimi nikiongea kitu na kana evidence, hata kwenda kotini nitakuja nayo.
So hiyo mimi nikisema hapa, my friend, mimi najua kitu ambacho naongea. Ma lecturers kuna wale walikuwa nalipwa na opposition ya kukuja ku blackmail serikali.
Engineer, hiyo ni propaganda hiyo.
Unaona? Na hiyo ndio kile watu tunasimama nako na serikali na tumewalipa waende class. Haya, next.
Engineer, achana propaganda.
Wagiriama ni wa Kenya, Watanzania ni wa Afrika. Sasa kitu najaribu kuambia ni politics inafaa kuwa issue based. Politics inafaa kuwa issue based. Kama wale wa Marekani wako na party mbili peke yake, Democrats and Liberals. That is how politics should be done. Mimi nakubaliana sana na Mheshimiwa Babu Owino kwa sababu ni mtu ambaye anasaidia wamama huku chini. Nakubaliana sana na Mike Mbuvi Sonko, ni mtu ambaye anasaidia watu wa Nairobi. Nakubaliana sana na Agnes Kagure kwa sababu ni mama wa Nairobi. Sasa kitu ambayo tunafaa kuongea, kila mtu ako na maoni yake, wacha niongee. Kitu najaribu kusema ni mimi hata sita campaign hapa MCA hapa Savana, nashinda asubuhi, lakini kitu nasema ni chama ambayo ni chama kubwa duniani ni ODM. Hiyo ndo chama kubwa, tutapigania hapo ndani. Lakini mimi kama mtu ambaye alikuwa baba yake alikuwa ni mtu wa Ford Kenya, ndahamia Ford Kenya. Asanteni.